Kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Oh, kwa ibada nasinzia, sijui mududu kaingia.
Okay, jina la wimbo unaitwa Nibadilishe. Na kuhusu wazo niseme kitu kimoja. Sisi watumishi wa Mungu kitu tunapataga ni ujumbe. Unapewa message kwamba andika kuhusu kitu fulani, zungumza kuhusu kitu fulani. Sasa namna gani unauwasilisha huo ujumbe, hiyo inabaki juu yako kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kipaji, uwezo, taaluma, sanaa na vyote. Kwa hiyo stori za nikiwa kanisani nasinzia, lakini nikiona bia nachangamka, ni katika kujaribu kutaka kuzungumzia au kuufikisha ujumbe wa neno la Mungu katika kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Leo hii tuko na idadi kubwa sana ya Wakristo ambao wanajua kila kitu kuhusu kanisa, sheria zote, vifungu vyote vya Biblia wanavijua, lakini still ukimwambia kuhusu kusimama katika neno la Mungu, kusimama katika imani ya kile ambacho anakiamini na akafanyika kuwa ushuhuda au barua inayosomeka vyema, ni kitu kimekuwa kigumu sana. Kwa hiyo unakuta vijana wengi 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 wamekuwa wanaishi kwa mazoea. Yaani sio mtu kwamba hajui chochote kuhusu Kristo au hajui chochote kuhusu Mungu, anafahamu, lakini unakuta wanashindwa. Sasa nimefanya tafiti, nimezungumza na vijana wengi, wengi wao unaona ni kama ambavyo nimeimba kwa ubeti wa pili kwamba hata wakienda kwenye mazishi, wakati ndugu zetu wapendwa wetu pale wanapokuwa wanazikwa, unakuta mtu anasikia kabisa ni kama ni vibaya katika matendo anayofanya, kwa sababu anaona ni kama mwisho wake ni huo umefika, lakini anashindwa kubadilika kwa sababu ya sababu ambazo hata yeye mwenyewe hazijui. Kwa sababu unakuta mtu kweli amekuwa na hiyo, anasema mimi naamua kubadilika, lakini anakuta amerudi nyuma automatically. Sasa kuna vitu kama mwanadamu huwezi kuvibadilisha. Mchungaji au kiongozi wako wa dini hawezi kukusaidia kwa sababu ni kitu ambacho sio hata yeye anajua, kwa sababu mara nyingi ukitokea mbele zake unajificha na unaonekana kuwa mtakatifu, lakini unapokuwa mwenyewe ni vitu unafanya. Kwa hiyo hahitaji nguvu yake mwenyewe, anahitaji neema ya Kristo imsaidie kubadilika. Ndio maana nasema nikasimama mimi katika nafasi ya huyu kijana kwamba anahitaji neema ya Mungu imbadilishe, kwamba yote yanafanyika na ninafanya, na pengine hata kiongozi wangu wa dini, kama umetazama video, ilifika sehemu nilikuwa nazungumza na binti mmoja, najaribu kuomba namba, nimevaa maeleni, macheni, lakini alipotokea mchungaji nikajificha. Kwa hiyo mchungaji hajui chochote kuhusu mimi, hajui chochote kwa sababu akiniona kanisani nakuwa sawa, anaona tu ni msharika wa kawaida safi ambaye anahudhuria ibada, lakini viko vitu ambavyo vimenishinda kubadilisha na nahitaji neema ya Mungu. Ndio lilikuwa wazo kubwa la huu wimbo.
Niko na ubaya.
Subscribe MCL Digital.